Asante. Kwa jina naitwa Mwalimu Zamaradi, natokea Temboni Government Secondary School. Kwa ujumla tukio limenifurahisha sana, pamoja na wanafunzi wangu hapa wamefarijika sana, si ndio Asha eh?
Ndiyo.
Loveness?
Ndiyo.
Naam, tukio limekuwa zuri, tumejifunza mengi. Kwa hakika TAMSYA mashallah, muendelee hivyo hivyo.
Hebu tuambie uvaaji wa hijabu mashuleni, tumeona kuna changamoto ambazo zimeweza kutajwa za wanafunzi wa kike kuvuliwa hijabu wakiwa mashuleni. Wewe kama mwalimu, jambo hili unalionaje katika shule yako?
Katika shule yangu kwa ukweli ni mtihani bado, lakini tunaendelea kuwapa elimu. Cha kwanza kabisa, wanafunzi wenyewe bado hawajajitambua kujua usahihi na sheria na haki inayowalinda katika uvaaji wa hijabu. Lakini wapo wanaojitambua, wanajitambua, wanavaa hijabu vizuri. Lakini pia bado kuna changamoto ya walimu. Unakuta mwanafunzi amepewa adhabu, anaambiwa mwanafunzi vua kwanza hijabu ili uweze kulima vizuri, lakini kwa sababu mwanafunzi hajui, basi na yeye anavua hijabu. Kwa hiyo mimi nadhani elimu inatakiwa kuendelea kutolewa hasa kwa walimu wa dini, wawafundishe vizuri sana katika kuweza kuilinda hijabu.
Naam, labda kumalizia tu niende upande moja kwa moja kwa wanafunzi wako waweze kutuelezea namna gani ambavyo wameweza kupokea tukio hili la Hijabu Day katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Jambo hili nimelipokea vizuri na tunashukuru sana. Tutaweza kujifunza namna uvaaji wa hijabu na tutaweza kujifunza kwamba tunaruhusiwa kuvaa hijabu, ila hijabu hizo zisiwe zile ambazo za kuonyesha maumbo yetu.
Labda tukielekea upande wa ambaye aweze naye kutueleza lipi ambalo anaweza kusema.
Nashukuru sana kwa elimu hii, tunaomba tu iendelee kutolewa elimu hii ya kuvaa hijabu. Hijabu ni mwanamke na mwanamke ni hijabu. Tutajilinda na kuvaa hijabu vizuri.
Asante sana.